Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu mtazamaji wa Africa TV, nikukaribishe katika kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani Tukufu. Leo tuko pamoja na mimi ndugu yako Ali Asa Ali Mbaruk, mkuu wa kitengo cha dini katika shule za Ibn al-Jazari. Kipindi chetu hichi cha Jifunze Qur'ani tutaangalia sana mambo mawili. Tutaangalia kwanza kanuni za usomaji, lakini baadaye tutakuja tutaangalia namna ya kuzitendea kazi hizo kanuni, kwa maana ya kwamba sisi studio tutasoma, lakini baada ya kumaliza kusoma tutakupa fursa mtazamaji wetu uweze kupiga simu, uweze kusoma, na sisi tutasikiliza kisomo chako. Kwa yale ambayo tutakayoyaona, basi tutakueleza nini ufanye kwenye usomaji wako, ili mradi kila mmoja aweze kuisoma Qur'ani tukufu katika sura ambayo sheria inatutaka. Kwani kuisoma Qur'ani tukufu katika utaratibu ambao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameuelekeza ni jambo ambalo linatakikana kwetu na ni jambo ambalo lina fadhila nyingi sana. Lakini kinyume chake ni sahihi endapokuwa mtu atasoma Qur'ani kwa namna ambavyo yeye anataka, basi huyu atakuja kuingia katika mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo tukitumia kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani Tukufu ili tuweze kukumbushana, tuweze kuelimishana namna gani Qur'ani tukufu inatakiwa tuisome. Mwanzo kabisa tuanze labda na kuelezea ilmu tajwid. Halafu tukishafafanua ilmu tajwid ni nini, tutaingia katika usomaji. Nitaanza mimi kusoma Suratul Fatiha. Baada ya hapo, mtazamaji wangu mtukufu utapiga simu na wewe utasoma Suratul Fatiha na yale ambayo yatahitaji kurekebishwa kwa kadri ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha, basi tutajaribu kurekebishana. Tukianza labda na mafuhumu ya tajwid. Tajwidi ni nini? Tajwidi ni ilmun yu'rafu bihi i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu makhrajan wa sifa wa ghaira dhalik. Tajwidi maana yake ni i'ta'u kulli harfin, ni elimu ambayo inamwezesha msomaji kuipa kila herufi haki yake ya asili, pia kuipa kila herufi haki yake ambayo si ya asili. Miongoni mwa matokeo ya herufi, miongoni mwa sifa za herufi, hali kadhalika vipi usimame, vipi uanze na mengineyo ambayo yanahusiana na ilmu tajwidi. Katika taarifu hii au ufafanuzi huu wa maana ya elimu ya tajwid, kuna vitu vya kuweza kujifunza. Kwanza, kumbe elimu ya tajwidi ni kanuni, kanuni ambazo zinamwezesha mtu akaipa kila herufi haki yake ya asili. Kuna haki ya asili kwa herufi hii, ba, hii lam, hii ra, hii ha, ambazo ndiyo herufi zinazounda tamko katika lugha ya Kiarabu au katika Qur'ani tukufu. Kumbe hizi herufi zina hukuki zake, zina haki zake. Wewe msomaji unatakiwa unaposoma kiufasaha ni kwamba kila herufi uipe haki yake, wala usije ukaipunguza haki yake. Hizi haki zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna haki ambazo ni haki asliya na kuna haki ambazo hizo wataalamu wameziita ni za kuzuka. Sifatu asliya ndizo ambazo katika vitabu zinaelezwa kwamba haqul huruf, Na zile sifa za kuzuka kwenye vitabu zinaitwa mustahaqatul huruf. Kwa hiyo tajwidi ni kuipa kila herufi haki yake ya asili na haki yake ya kuzuka. Tuangalie labda haki ya asili ni kama vipi. Mfano wa haki ya asili, kuna sifatul hurufi. Tukija tukifika katika babu sifatil hurufi, tutazungumza kwamba kuna sifa inaitwa al-isti'la au al-isti'la. Hii isti'la ni haki asilia ya herufi. Sasa herufi inapokuwa na sifa ya isti'la, maana yake ni kwamba itasababisha kwa ile isti'la kuwepo ndani ya herufi ile, basi herufi ile ipatikane sifa nyingine ambayo inaitwa at-tafkhim. Sasa hii isti'la baadhi ya wanawachuoni wameieleza kwamba ni sifa aslia. Kile kilichotokana na sifa hii aslia ndiyo inaitwa sifa far'ia, ambayo katika kutubu tajwid inaelezwa kana kwamba mustahaqati alhuruf. Kwa hiyo i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqahu ni kule kuipa ile herufi haki zake za asili, kwa maana za msingi, na wakazifafanua wakasema haki ya msingi za herufi ni zile ambazo ikikosekana basi na ile herufi inakuwa imepotea, herufi inakuwa imekufa. Wakasema as-sifatu al-asliya hiya allati la tanfaku anil harfi, ni ile sifa ambayo haiwezi ikatengamana, haiwezi ikaepukana kuepukana na herufi, bali ukiiondoa tu ile sifa na herufi yenyewe nayo inakuwa imeshapotea. Ama sifatu hizi ambazo ni za kuzuka, wakasema ni zile ambazo baadhi ya wakati huwa zikapatikana, lakini baadhi ya wakati nyingine huwa zikenda zisipatikane. Hii kiufupi ndiyo maana ya elimu ya tajwid, i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqahu, kuipa kila herufi haki yake ya asili na haki yake ya kuzuka. Lengo ni nini? Lengo ni kuisoma Qur'ani kama talaqahu almuslimuna min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Lengo ni kuisoma Qur'ani kama walivyoipokea Waislamu kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kipengele hichi kinatuashiria namna gani Qur'ani ni kitabu kweli kilichohifadhiwa kwa umakini mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo ambao tumeiteremsha hii Qur'ani tukufu na sisi ndiyo tutakaoilinda. Subhanallah, huu ni muujiza wa Qur'ani. Qur'ani kumbe haikulindwa haya tu maneno yake, bali Qur'ani imelindwa na imehifadhiwa hata sauti za herufi. Ukisoma ukibadilisha sauti tu ya herufi, basi wenye fani yao wataalamu watakwambia hapana, hiyo sio sauti ya sad, hiyo ni herufi ni sauti ya sin. Subhanallah. Kwa hiyo tunatakiwa tuisome Qur'ani tukufu kama talaqahu almuslimun, kama walivyoipokea Waislamu min rasuli sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hivi ndivyo ambavyo sisi Qur'ani imetufikia kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuja kwa masahaba zake, masahaba zake kuja kwa waliofuatia, hivyo hivyo mpaka ikatufikia sisi. Na sisi tunatakiwa huu urithi tuliopewa tuvirithishe vizazi vyetu, kuhakikisha wanasoma Qur'ani tukufu katika sura ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Haya tunayapata wapi? Haya tunayapata tunaposoma historia za wale walimu wa mwanzo mwanzo kusomesha Qur'ani.
Miongoni mwa walimu aliopewa ruhusa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kufundisha Qur'ani ni sahabiyun jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah. Sahaba huyu alikuwa akisomesha Qur'an. Siku moja katika darasa yake akafika anamsomesha mwanafunzi wake Suratu Tauba, aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin. Mwalimu Abdullah ibn Mas'ud akasoma namna hii. Alipomaliza kusoma, mwanafunzi akaitikia, yeye akabadilisha kidogo, akasoma innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin. Tofauti aliyosoma sahabiyun jalil na huyu mwanafunzi wake, sahabiyun jalil Ibn Mas'ud yeye aliivuta innama sadaqatu lilfuqara, alivuta bilmaddi. Huyu sahaba ambaye alikuwa ni mwanafunzi yeye hakuvuta, alisoma bilqasri, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin. Nini alifanya mwalimu? Mwalimu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alimwambia mwanafunzi wake, ma hakadha aqra'aniha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi sivyo alivyonisomesha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwenye kuisoma aya hii. Mwanafunzi akauliza, ni vipi basi alikusomesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alimwambia mwanafunzi wake, mwalimu wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alinisomesha hii mada, alinisomesha hii aya kwa kuvuta bilmaddi, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin. Hapa tunajifunza nini? Hapa tunajifunza kumbe hii Qur'ani tunatakiwa sisi wasomaji tuhakikishe tunaisoma Qur'ani tukufu kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwasomesha wanafunzi wake masahaba, na kama ambavyo masahaba waliwasomesha wanafunzi wao matabiina. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuisome Qur'ani kwa kuchunga kanuni za usomaji wa tajwid. Ndugu mtazamaji, Qur'ani tunatakiwa tuisome kwa umakini sana. Qur'ani tunatakiwa tujifunze, na hii ilmu tajwid imegawanyika katika mafungu mawili. Kuna ilmu tajwid kwa maana ya kwamba kujua zile kanuni, alqawaid, kujifunza kanuni. Kanuni kwa mfano ni vipi? Kwa mfano wa kanuni, ikija nunu sakina mbele kuna hamza, basi hapa kuna somo ama kuna hukmu ya idhhar. Kujua kama huku hapa pana somo la idhhar. Hii ni kanuni. Lakini sasa ni upande mmoja. Upande wa pili tunatakiwa tuisome Qur'ani kwa kufahamu sasa ule uhalisia. Usiishie kujua kwamba hiyo ni hukmu ya idhhar, halafu namna gani idhhari inasomwa hufahamu. Lazima tujue yote mawili, tujue hili la qawaid na tujue hili la vipi inasomwa. Kupitia kipindi chetu Jifunze Qur'ani Tukufu tutaweza kuyafanyia kazi yote mawili biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha. Hivyo tubaki kwa pamoja, ili sasa baada ya mazungumzo haya tuingie kwenye utendaji, tuangalie ni namna gani hizo hukumu zinakuwa na namna gani zinasomwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura yetu ambayo tutasoma leo tumechagua Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, kwa nini tuichague Suratul Fatiha? Tumeichagua Suratul Fatiha kwa umuhimu wake. Itoshe kuonesha kwamba Suratul Fatiha ndiyo sura ambayo inasomwa katika kila sala.
Ummul Kitab, Mtume ameita Ummul Kitab. Kwa hiyo tujaribu kuisoma Suratul Fatiha, tujaribu kuangalia masahihisho ambayo tutayaweka katika Suratul Fatiha ili hata swala zetu nazo ziweze kukaa katika utaratibu ulio mzuri. Tushirikiane kwa pamoja kwenye kusoma Suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Nitarudia baada ya hapo, nitakupa fursa mtazamaji wangu uweze kupiga simu ili tuweze kusikiliza na wewe unaisomaje, na kama kuna kitu cha kukushauri basi tuweze kukushauri kupitia kipindi chetu Tujifunze Qur'ani Tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hivi ndivyo ambavyo Suratul Fatiha tunatakiwa tuisome kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha na ametufahamisha. Sasa ni wakati wako ndugu yangu mtazamaji, tushiriki na wewe kwa njia ya simu ili tuweze kujifunza kwa pamoja ama kukumbushana kwa pamoja namna gani Suratul Fatiha inasomwa kwa kufuata kanuni za usomaji. Karibu tuwe pamoja. Kipindi hewani tujifunze, jifunze Qur'ani tukufu. Ndiyo kipindi chetu hewani, na tumejaribu kuonesha ni kwa nini kipindi hichi kinatakiwa kiwepo, ni kila mmoja aweze kupata fursa ya kujifunza Qur'ani kwa kuisoma kwa ufasaha. Kuna faida nyingi sana kuisoma Qur'ani tukufu kwa ufasaha, bali si faida tu, bali ndivyo ni wajibu wetu kuisoma Qur'ani kwa ufasaha. Al-Imam Ibn al-Jazari rahmatullahi alayhi, mmoja katika wanawachuoni wa qiraati na ulumu nyinginezo, yeye amelizungumza hili akasema. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Muhammad, natoka Singida.
Unaitwa Muhammadi kutoka Singida. Naam, Ustadhi Muhammadi, kipindi tujifunze Qur'ani tukufu. Tungeomba utusomee na wewe Surat al-Fatiha ili tuweze kuona kuna jambo gani.
Naam.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Asante sana Sheikh Muhammad kutoka Singida. Masha Allah, Mwenyezi Mungu akubariki.
Naam.
Mwenyezi Mungu akubariki. Umesoma vizuri, ila kuna baadhi ya mambo kidogo tunaomba tukuelekeze.
Naam.
Yako mengi ya kuelekeza, lakini kwa sasa tuzungumze mambo mawili. Jambo la kwanza katika aya hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, na hili ni kosa ambalo limeenea kwa watu wengi, tukiwasikia wakisoma alhamdulillahi rabbil alamin, lakini ukatazama kwenye msahafu huikuti ile lamu kama ina fatha, bali lamu ina sukuni. Tunatakiwa tuisome alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin, na wala sio rabbil alamin. Mtu akisoma rabbil alamin ameijalia ile lamu kwamba ina haraka ya sukun, ina haraka ya fatha, samahani, lakini uhalisia ni kwamba ina haraka ya sukun. Rabbil alamin, rabbil alamin, na wala asije akaweka kisito rabbil ala, hapana, rabbil alamin. Nadhani umenifahamu eh?
Naam.
Sehemu nyingine labda hapa katika ihdina, ulisoma ihdina, hapatakiwi kuvutwa, tunakata tu ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Kiharaka haraka, haya ndiyo makubwa ambayo ningeweza kukushauri, lakini pia yapo mengine ambayo hayo yanahitaji kuwa na mwendelezo wa vipindi hivi. Kwa mfano katika raat tumezisikia ree zako zikiwa ziko nyepesi, lakini kumbe ree zile zilitakiwa ziwe nzito. Kwa mfano bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Hizi ree zote umezisoma kwa wepesi, lakini ki ahkami tajwid zinakutaka hizi ree zote uzisome kwa uzito. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi unaisikia hiyo ree yangu hiyo eh? Alhamdulillahi rabbil alamin, na wala sio rabbi, hapana. Kwa hiyo nadhani nikushukuru kwa ushiriki wako huu na nikuombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuwe pamoja ili tuweze kukumbushana na kujuzana yale ambayo yatatupelekea kuisoma vizuri Qur'ani. Jazakallahu khairan.
Shukran.
Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji, ikiwa tunasubiri simu nyingine. Aiwa, kuna simu imeingia. Karibu ndugu yangu.
Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ungepunguza sauti kidogo ya TV yako.
Punguza hii TV. Halo.
Na mnazungumza na nani kutoka wapi?
Hamza Mohamed kutoka Kenya.
Hamza Muhammad kutoka Kenya, eh? Karibu baba.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Mashaallah, mashaallah. Fataha Allahu alaika. Ustadhi Hamza Muhammad huyo naye yeye pia tunamhitaji kidogo aeke vizuri rehe zake, lakini pia tamko alhamdu ni alhamdu, alhamdu, alhamdu na sio alhamdu. Lakini pia kalirudia lile kosa la mwanzo la kutoka Singida kule, rabbil, rabbil, lam ina sukuni. Naam. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na ndugu Shaabani Rashid Kanju kutoka Bumbuli Nguvui.
Kutoka wapi?
Kutoka Bumbuli.
Bumbuli. Haya, karibu sana.
Naam.
Karibu sana.
Naam, endelea.
Nakupata, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Jifunze Qur'an. Ni zamu yako kuweza kusoma ili na sisi tukasikia, tukaweza kukushauri vitu.
Naam. Naam. Inshallah.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Mashaallah, fatahallahu alaik. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
Usomaji mzuri, usomaji mzuri, lakini kuna kitu katika raat kwenye hukumu za ree. Ni darsa ya juu kidogo, lakini inshallah ree zako natakiwa ziwe nzito. Ree za Suratul Fatiha nyingi ni nzito, lakini wewe zote umezifanya kuwa nyepesi. Lakini pia jingine, ndugu Shabani, si unanisikia?
Halo. Halo, halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naongea na nani?
Muhsin Mahal kutoka Kenya. Ahmed kutoka Kenya.
Muhsin Ahmed kutoka Kenya. Karibu Muhsin, karibu tusomee baba.
Muhsin Muhammad Ahmed Ahmed. أعوذ.
Aiwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
آمين.
Amin. Mashaallah. Mashaallah. Asante. Asante. Tupokee simu nyingine, alafu tutakuja kuzungumzia na kutathmini usomaji huu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naongea na nani?
Umu Hamza kutoka Kenya.
Ummu Hamza. Fadhal Ummu Hamza, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Asante. Asante Ummu Hamza. Tilawa mashaallah mumtaza. Tilawa mumtaza. Basi kidogo tu aliteleza hapo katika ihidina. So ihi. Halo? Pokea simu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halo.
Nakusikia, punguza sauti ya TV yako.
Vipi hali Sheikh?
Salama salama. Naomba upunguze TV sauti.
Unaongea na Bakari kutoka Dar es Salaam.
Naam, Bakari kutoka Dar es Salaam. Karibu.
Naam.
Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Ustadh Bakari kutoka Dar es Salaam.
Naam.
Mashaallah, usomaji mzuri, usomaji mzuri, Mwenyezi Mungu akubariki. Isipokuwa nililoliona katika aini uliifanya nzito. Harfu ya aini si nzito. Ha? Aini haisomwi kwa uzito, sio alaihim, inasomwa nyepesi tu, alaihim. Zipo herufi ambazo zinakuwa nzito ambazo ni khussa, dhaghtin, qidh, lakini herufi nyingine kama aini haimo katika herufi za isti'la, kwa hiyo hazipati hukmu ama sifa ya tafkhim. Swali jingine ama kosa jingine ambalo nimeliona ni katika tamko wala dhallin, ulizidisha uvutaji zaidi ya haraka sita. Hatutakiwi kuzidisha uvutaji. Naam, tunaomba mtazamaji upunguze sauti ya TV yako, tukusikie vizuri studio. Naam, tumrudie Bwana Mama Muhsin, tumrudie Muhsin kutoka Kenya. Simu inaingia, tupokee simu. Salamu alaikum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, na kuzungumza na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Azungumza na Abdulrazak Msura kutoka Tanga.
Abdurazak.
Naam.
Naam, karibu usome baba.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Fataha Allahu alaika. Abdurazaki kutoka Tanga, Mwenyezi Mungu akubariki. Umejitahidi, umesoma, umepatia, lakini kuna baadhi ya makosa kidogo. Tusome alhamdu na wala tusisome alhamdu. Halafu arrahmanir rahim, arrahmanir rahim, hizi zote ra zinahitaji kukazwa, zina shada na pia zinahitaji ziwe nzito. Arrahmani, arrahim, arrahmanir rahim. Halafu an'amta, an'amta, herufi ya kwanza kwenye tamko hili a ni hamza, ya pili ni nuni, ya tatu ni aini. Wewe umezifanya zote kuwa ni hamza. An'amta, hapana, ni an'amta, an'amta alaihim. Asante sana Abdurazaki kwa kushirikiana nasi katika kipindi hichi. Naam, tupokee simu nyingine. Tupokee simu nyingine. Turudi kwa Muhsin kutoka Kenya. Kijana Muhsin alikosea kidogo katika rabbila, rabbila. Tunatakiwa tusome rabbil, rabbil alamin. Lakini pia tamko maghdubi, yeye alisoma maudhubi, ghaini aliyua kabisa. Kwa hiyo tunamshauri na yeye aipitie, aisome maghdubi. Na mtazamaji, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani?
Jina langu naitwa Faisal Faraji, natokea Dar es Salaam.
Faisal, Dar es Salaam. Karibu baba.
Napenda kusoma alhamdulillah suratul Fatiha.
Soma Suratul Fatiha na Mwenyezi Mungu akujaliwe ni funguo ya kuelewa, mashaallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Mashaallah. Amin, amin, amin. Asante sana Faisal, umesoma vizuri. Tatizo tu ni kwamba uko mwisho, herufi za mwisho zile nilikuwa sizisikii vizuri. Kuna nuni na mim zile za kule mwisho wa aya nilikuwa sizisikii vizuri. Sasa sijui tatizo ni pumzi au tatizo ni nini, lakini kiujumla umesoma vizuri. Jitahidi kwenye tamko an'amta utofautishe kati ya hamza ya mwanzo ya kalima na hiyo aini iliyopo katikati. An'amta, sio an'a, an'a au an'a, hapana. Ya kwanza ni hamza, alafu tuna nuni, alafu tunakutana na aini. An'amta, an'amta alaihim, sio an'a, hapana. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki Faisal. Naam. Sasa turudi tujaribu kuhimizana kwenye kukifuatilia zaidi kipindi hichi.
Kwa sababu tunatakiwa tuisome Qur'ani kwa ufasaha kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameifundisha. Naam, simu inaingia. Karibu, nazungumza na nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu. Nani anazungumza? Simu, mawasiliano yamekuwa si mazuri. Naam. Halo? Naam. Tumesema kwamba tuzidi kuhimizana kufuatilia kipindi hichi ili tuweze kuisoma Qur'ani katika sura ambayo inatakikana. Al-Imam Ibn al-Jazari anasema wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimu man lam yujawwid al-Qur'ana athimun li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Wal akhdhu bitajwid, kuifanyia kazi ilmu ya tajwid, kuisoma ilmu tajwidi kwa maana ya zile kanuni.
Utanicheka.
Naam, kuna simu imeingia, tumuombe kwanza apunguze sauti ya TV yake, alafu aendelee kujitambulisha na atuambie anatoka wapi, alafu asome. Karibu mtazamaji. Mtazamaji karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzangu?
Jina langu naitwa Hamza Muhammad Faja kutokea maeneo ya Pemba Chumbageni Wambaa.
Hamza kutoka Pemba, mashaallah. Karibu sana.
Insha Allah. Naam.
Naam. Tusomee Suratul Fatiha kidogo tusikie.
Insha Allah.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin, amin, amin. Fathallahu alaika. Huyo ni kijana Hamza kutoka Pemba, amesoma vizuri sana, lakini tumwambie kwamba katika tamko Maliki Yaumiddin alivuta zaidi ya haraka mbili. Tamko Maliki Yaumiddin, tamko Maliki Yaumiddin ili ni mada ambayo inatakiwa ivutwe haraka mbili tu, na wala mtu hazidishi, hatakiwi kuzidisha, ni madu tabii asli, kwa haraka zake ni mbili tu.
Nakosa moja, nakosa moja. Nakosa.
Asisome tena Maliki Yaumiddin, hapana, bali asome Maliki Yaumiddin. Tatizo jingine katika tamko maghdubi, ghairil maghdubi, dad na ghain hazikuwa sawasawa. Tumuombe hizo azifanyie mazoezi zaidi na aendelee kutufuatilia katika kipindi chetu Jifunze Qur'ani Tukufu ili tuweze kusaidiana katika hayo. Ndugu mtazamaji, tukirudi katika maelezo ya Imamu Ibnul Jazari akitutilia nguvu kipindi chetu hichi, anatuambia wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimun man lam yujawid alqur'ana athimu, yoyote yule asiyeisoma Qur'ani kwa tajwid, asiyeisoma Qur'ani kwa uzuri, asiyeisoma Qur'ani kwa kuipa kila herufi haki yake, athimun, huyu anapata dhambi. Kwa nini apate dhambi? Kwa sababu tuna amri ya Allah subhanahu wa ta'ala tuisome Qur'ani katika hali nzuri, katika hali ya ufasaha. Na alhamdulillah, zama zetu sasa utandawazi umekuja kuturahisishia sana mambo haya. Vipindi kama hivi vipo hewani ili tuweze kusoma kwa usawasawa. Kuna simu imeingia, tumkaribishe mtazamaji wetu. Karibu sana.
Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, ni nani, unatoka wapi?
Anifa kutoka Dodoma.
Hanifa kutoka Dodoma. Karibu dada.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo, endelea.
Bismillahir minash shaitani.
Endelea. Punguza kwanza sauti ya TV dadangu. Dada Hanifa,
Abe.
punguza sauti ya TV kwanza tuelewane vizuri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Asante sana, jazakallahu khair, fathallahu alaik. Mwenyezi Mungu akubariki. Ila kuna matatizo kidogo katika hurufi zile, matamshi ya hurufi. Tunatakiwa tupate mwalimu wa karibu ili aweze kutusaidia zaidi namna gani matamshi yanaweza yakakaa sawa sawa. Lakini pia tatizo jingine, ihdina, ulisoma ihdina, hapana. Dali haitakiwi kuvutwa hata kidogo, ikatwe tu ihdina sirata, isiwe ihdina. Naam, kuna mtazamaji mwingine. Karibu sana ndugu yangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Punguza kidogo sauti ya TV, samahani.
Jina langu naitwa Mansur Zahar Mansur.
Punguza sauti kidogo. Punguza sauti. Samahani, samahani. Punguza sauti ya TV kidogo.
Mansur Zahar Mansur.
Mansur. Haya, unatoka wapi Mansur?
Natokea
Wapi?
Sasa Wete Pemba.
Wete Pemba. Asante. Karibu usome Mansur.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin, amin. Fathallahu alaik. Mwenyezi Mungu akubariki. Huyo ni Mansuri kutoka Wete Pemba. Yeye kasoma mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini rabbila, rabbila tunatakiwa tusome rabbil alamin, ghairil maghdubi, gha, tuzitengeneze vizuri ghaini zetu. Muda wetu unatukimbia sana, muda wetu unatukimbia sana. Tuombe kupokea simu ya mwisho kama ipo, kama haipo basi tufunge kipindi chetu. Aha, basi insha Allah mpaka hapa tuseme kwamba kumalizika kwa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tukutane katika kipindi kijacho ili tuweze kukumbushana ni namna gani Qur'ani tukufu inatakiwa isomwe. Faida tunazozipata ni kwamba tujue kwamba Qur'ani ni lazima tuipe umuhimu kama ambavyo masahaba waliokuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walitoa juhudi, walifunga kibwebwe kwelikweli kwenye kuhakikisha kwamba wanaisoma Qur'ani tukufu kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama amefundisha. Na huo ndio urithi wetu kwa kweli. Ni lazima tuhakikishe tunaisoma Qur'ani katika sura iliyo sawasawa na tunaifuatilia vizuri na kuifanyia kazi mafundisho yake. Mpaka juma lijalo tukutane tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupe taufiki yake tuweze kukutana ili tuweze kufanya mudarasa na kusoma kitabu chetu hichi kitukufu. Nikuage nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.